Ndoa ya kwako, ndoa ya kwako wewe ni shule ya ndoa ya watoto wako. Ndoa ya kwako wewe ni shule. Ndoa ya kwako ni shule kwa watoto wako. Kwa hiyo unaweza ukaona ndoa yako jinsi inavyoenenda inafundisha nini kwa watoto wako, inafundisha nini kwa wajukuu zako, inafundisha nini. Ndoa yako wewe ni shule, ni chuo. Niko jinsi nilivyo leo, kuna mengi ambayo nimeyabeba kutoka kwa wazazi wangu. Kuna mengi ambayo nimeyabeba kwao. Kwa hiyo ndoa yako wewe inapokuwa ni kisima kichafu kinanywesha watoto uchafu, na itaonekana baadaye. Unaweza kuwa leo unampiga mwenzi wako, ulijifunza kwa wazazi wako. Unaweza kuwa leo unamdharau mwenzi wako, ulijifunza kwa wazazi wako. Unaweza kuwa leo unatoka nje ya ndoa, ulijifunza kwa wazazi wako. Maana pia huyu mzazi ambaye anatoka nje hawezi kuwa na moral authority ya kumkemea mtoto. Hawezi kuwa nayo. Mi siwezi kuwa na moral authority ya kukukemea wewe kwenye njia ambazo mimi napita. Siwezi kuwa na hiyo moral authority. Kwa sababu kija kwenye uongozi tunasema hivi, kwenye uongozi tunasema hivi, huwezi kuwaongoza watu nje ya eneo ambalo wewe haujafika. Unaweza tu kuwaongoza watu kwa viwango bora zaidi unapokuwa mbele yao. The power of vision, nguvu ya maono. Unapokuwa umetangulia mbele, ndipo unaweza sasa ukawaongoza hawa kwamba tupite hapa, tupite hapa, tupite hapa. Kwa nini? Wewe umeona mashimo yaliyoko na unasema njia tukipita kutatokea moja, mbili, tatu. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa familia inaweza ikachelewa kwa sababu tu ndoa inapita kwenye msukosuko. Neno linasema mauti imeingia. Mauti imeingia.